Karibuni Allah ya habibi. Allahu Akbar, Allahu Kadir, Allahu Ghani.
Je, ruhani anaweza kupanda kichwani? Mada ya leo, ruhani anaweza kupanda kichwani? Kupanda kichwani kwa ruhani ni lini? Ni halali? Makubaliano? Na je, anaweza kutolewa? Je, mada ya leo. Video iliyopita tulizungumzia habari ya ruhani, jini ruhani ni nani? Ndugu yangu, ikiwa video hujaipata, rejea nyuma, ingia BossNyaw Online TV, itafute video ile, utaiona, itakufunza kwa upana nini ruhani. Usihukumu bila elimu, usiseme bila kutambua, bila kuwa na ujuzi wa fani hizi, kwa sababu sio kila anayezungumzia ruhani ana elimu ya pana ya jambo hilo. Wengine wanakopi na kupesti, tena hutunga mada zao na kuleta mtandaoni. No. Watu wengi wamekuwa wakichanganyikiwa wakisema kama binadamu ameruhusu bado ni kosa. Je, ruhani anaweza kupanda kichwani kwa makubaliano? Na wale wanaotibu na kusaidia watu kwa msaada ruhani wao, je, wanakosea? Je, leo tutazungumzia kwa kina na kwa uhalisia kwa elimu ya kiroho bila uoga, bila kuficha ukweli. Msingi wa kiroho, ruhusa ndiyo tofauti kuu. Katika ulimwengu wa kiroho kuna kanuni moja kuu: kila kinachoingia kwenye mipaka ya roho ya mwanadamu bila ruhusa ni uvamizi. Kila kinachoingia kwa ruhusa na makubaliano, uhusiano. Hapa ndipo watu wengi wanapoteleza. Je, ruhani mwema anaweza kupanda kichwani kwa ruhusa ya mwenyewe? Jibu la kielimu ndiyo. Ndiyo, inawezekana ikiwa kuna makubaliano ya wazi, kwa sababu tayari umechungukwa na kitu ruhani. Je, unaweza kumuhimili kuja kwake live? Ni uongo. Je, unaweza kutengeneza mawasiliano na yeye ya wazi? Ni uongo. Lakini tayari anapokuwa anapanda kichwani,
Chaneli yetu inafunza mengi: elimu, nasaha, tiba Somo letu ni hili sasa.
asilia.
Angalia mwanzo mpaka mwisho
ili ufahamu masomo yetu.
Kuna njia zake za kumfanya awe anaingia mwilini na kuweza kuwasaidia walimwengu au kukusaidia wewe mwenyewe kama kulinda. Mlinzi ni Mungu tunafahamu, lakini ruhani kosa lake kubwa kuingia mwilini, lakini mkikubaliana kosa lile linakaa pembeni na kuwa ni msaada ndani ya maisha yako. Inategemea. Sio kila ruhusa ni sahihi, sio kila makubaliano ni salama, sio kila mtu ana uwezo wa kubeba hali hiyo. Kupanda kichwani kwa ruhani kwa ruhusa kibinadamu hakuchukuliwi kama kosa la uvamizi, kwa sababu mlango umefunguliwa kwa hiari, na ruhusa hiyo inaweza kutokea kwa ndoto iliyo wazi, inayoeleweka, hisia ya ndani iliyo thabiti, siyo hofu. Kukubaliana, kufahamu, sio kwa kulazimishwa. Hapo ruhani hujaingia kama adui, bali kama mshirika mwema wa kutoa msaada. Tofauti ya kupanda kichwani kwa ruhusa na kupanda kwa lazima. Kupanda kwa ruhusa halali kiroho, binadamu yuko timamu, hana hofu wala mateso, anaelewa anachokubali, hakandamizwi kwa kufanya maovu. Lengo ni kusaidia, kutibu au kutatua tatizo. Kupanda kwa lazima ni chini mbaya. Kuna hofu, kuna presha, kuna kuchanganyikiwa, kuna mateso ya mwili au akili. Hakukuwa na ruhusa ya wazi, hapo hakuna makubaliano, ni uvamizi. Ndoto kama mlango wa makubaliano. Ndoto ni eneo nyeti sana la makubaliano ya kiroho. Ndoto halali huja kwa utulivu, huacha kumbukumbu iliyo wazi, huacha amani moyoni, haina vitisho. Ndoto ya udanganyifu huja kwa hofu, huja kwa kulazimisha, huacha mkusanyiko, huacha wasiwasi. Ndoto inaweza kuwa mlango wa makubaliano halali au mlango wa udanganyifu. Ndiyo maana elimu ya kutambua ndoto ni muhimu sana. Vipi kuwa na makubaliano bila kuwa utumwa? Hii ni jambo nyeti sana. Makubaliano ya kiroho yaliyo salama hayamvui binadamu hiari yake, hayamfanyi binadamu mtumwa, Hayamhitaji kumuhimiza wengine, hayamhitaji kuvunja maadili. Ruhani mwema hukubali mipaka, hukubali amri za Mola, hukubali kukutii wewe muhusika, hukubali kusubiri, hatawali akili ya mtu na kumfanya awe na mambo yasiyoeleweka. Hatumii mwili bila heshima. Pale ambapo binadamu bado anajitambua kikamilifu, huwa ni uhusiano, sio utumwa. Wanaotibu au kusaidia watu kwa makubaliano ya ruhani. Kuna watu wanasaidia wagonjwa, wanatatua matatizo ya watu, wanatoa mwongozo kupitia ruhani mwema, lakini sio kila anayedai ana ruhani anayo halali. Yule aliye halali hana pupa ya pesa, hana kiburi, hana madhara kwa mteja, hatumii hofu kama silaha. Ruhani mwema hajengi jina kwa kuharibu wengine. Ni lini ni jini linapaswa kutolewa? Ikiwa jini huyo anapaswa kutolewa ni yupi? Pale ambapo halikuingia kwa ruhusa, linasababisha matatizo, yani linasababisha matatizo, harekebishwi, yani kila unapomweka sawa hakai sawa, anafanya anavyojua yeye, linapandisha hasira na vurugu, linamnyima mtu usingizi, akili timamu na uhuru, linadai kafara au maovu na vitisho. Hapo hilo si ruhani msaidizi, ni jini mbaya linalopaswa kuondolewa. Huenda akawa ni jini wa aina nyingine, kujiita jini wa ruhani, kutumia kabila ambalo sio lake. Hakuna makubaliano halali kwa mateso. Onyo muhimu: kukubaliana bila elimu ni hatari. Kuingia makubaliano kwa pupa ni hatari. Kila msaada wa ghaibu si baraka. Mwongozo inahitaji tahadhari kubwa. Hitimisho: ikiwa unapitia changamoto kama hizi, usisite kunitafuta kwenye namba zangu za simu unazopita hapo mbele, na vile vile ikiwa una mchango wowote wa mada au neno au kuchangia, namba za simu hizi hapo. Vile vile unaweza kuweka comment chini ya hii video. Ahsantu. Mwisho wa video hii ni mwanzo wa video nyingine nzuri nzuri.